Ngoja tuwaulize wahudumu wa afya. Mnasemaje wahudumu wa afya? Wahudumu wa afya mnasemaje? Mwinjilisti unasemaje? Huyu alitoka hospitalini? Yupi? Huyu. Sasa kwa nini mmeshajua kama amepona au tuwapi? Sisi tunamwamini Yesu. Yeye imani yenu imesemaje? Peleka kwa daktari au tumwache tumwombee? Aha, tumwombee. Haya, weka mkono kwenye uso wake. Wewe si mtumishi, weka mkono kwenye uso wake. Mbona unasogea nyuma? Weka mkono kwenye uso wake. Bwana Yesu, katika jina lako lenye uweza na mamlaka na enzi na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, mauti, sikia neno la Bwana. Ewe mauti, huo mkono wa huyo mtumishi ambaye ameweka kwenye huo kipaji cha uso, kila roho ya mauti iliyotumwa ili kumwangamiza huyo kijana, kwa mamlaka niliyopewa ninaamuru mapepo yote, majini, majini ya mauti, now, now, toka! Adui wa msalaba, nguvu za giza, pepo la mauti, ninakuamuru mwachie kijana, mwachie kijana sasa. Pepo uliyeshika kinywa, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia sasa, achia kwa mamlaka niliyopewa. Now, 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 now. Achia mauti uliyetumwa, mauti unayetengenezwa, unaandaliwa kwa ajili ya mauti, tunabatilisha hiyo mauti kwa damu ya Yesu Kristo. Fungasha, achia, achia maisha yake, achia mikono yake, achia mwili wake, achia fahamu zake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Now, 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 now. Mauti uliyoandaliwa, mauti ninakuamuru, mauti, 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 fungasha mauti, ndio, fungasha, fungasha mauti, now, now, kwa jina la Yesu. Kemea, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, fire, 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 moto wa Roho Mtakatifu, unguze kila ugonjwa, unguze kila maagano, unguze kila ufalme, unguze kila mauti iliyoandaliwa kumwangamiza, pepo unayemwandaa ili kumwangamiza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia moyo wake, achia kifua, achia nafsi, achia mwili wake, pepo la mafarakano, pepo la maneno, pepo la uchawi, pepo la uchawi, kila cha kuvisha kilichoko ndani yake, nao kwa jina la Yesu, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia nafsi yake. Tunamdai, tunamtoa, tunamtoa kuzimu, tunamtoa kuzimu. Toka shetani, mwachie. Tunamtoa kwenye mizimu, tunamtoa kule makaburini, tunamtoa makaburini. Mwachie huyo kijana, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia, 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 achia kwa mamlaka niliyopewa. Now, now, now. Fire, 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 fire. Nawasha moto kwenye kichwa, nawasha moto kwenye ufahamu, nawasha moto kwenye macho. Fungua macho hayo, fungua hayo macho kwa damu ya Yesu, fungua macho, fungua macho sasa, fungua macho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoka, fungasha, ondoka, fungasha, ondoka, fungasha, ondoka, fungasha. Achia ulimi wake, achia nafsi yake, achia ulimi wake. Mauti kwa damu ya Yesu, mauti kwa damu ya Yesu, mauti kwa jina la Yesu, mauti kwa jina la Yesu, mauti kwa jina la Yesu Kristo, mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatangaza kumfungua tangu utosi wa kichwa chake hata wa miguu, awe huru kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele kama unamwamini Yesu. Haya, simama, simama juu, simama juu. Simama juu, mshike mkono. Mshike mkono, mfungue, mfungue. Fungue. Shetani anataka kwenda kumwangamiza huko. Fungue, fungue. Naomba mic. Naomba mic, ataongea sasa hivi. Wala hataondoka kama alivyokuja. Simama, simama kijana. Simama juu, simama juu kwa jina la Yesu. Simama juu kwa jina la Yesu. Ndio. Simama, simama juu kwa jina la Yesu. Simama juu. Simama juu, simama juu, simama juu. Simama juu. Niangalie mimi, niangalie mimi, niangalie mimi. Look me. Niangalie mimi. We. Niangalie mimi, niangalie mimi. We niangalie mimi, niangalie mimi, niangalie mimi. Naomba mic. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Naomba mic. Hawezi kuanguka, hawezi kuanguka tena. Yesu amemponya. Yesu amemponya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hivi hata makofi hamna? Cheki wenye wivu, hata makofi hampigie Yesu. Niangalie mwanangu, unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa? Ulikuwa na shida gani? Kifafa? Haya, niangalie. Hamna kifafa tena.
Niangalie mimi, niangalie mimi, niangalie mimi. Unampenda Yesu au unapenda kwenda hospitalini?
Napenda Yesu.
Unampenda Yesu eh? Haya, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Weka maiki hapo. Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Asante kwa kuniweka huru.
Asante kwa kuanzia leo nakutumikia.
Kuanzia leo nitakutumikia. Asante kwa kunifungua.
Asante kwa kunifungua.
Asante kwa kunifungua.
Asante kwa kunifungua.
Asante kwa kuondoa maagano yote yaliyokuwa yamenifunga.
Asante kwa kunifungua. Asante kuanzia leo
Kuanzia leo nitakuwa mtumishi wako maisha yangu yote, kwa jina la Yesu.
maisha yangu kwa jina la Roho Mtakatifu, karibu na nishike niongoze niongoze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unishike mkono, uniongoze, unitie nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu.
Asante, asante.
Sogea hapa, njoo mwenyewe kwa miguu yako, njoo hapa, njoo, hamna kubebwa hapa tena. Kwa jina la Yesu ninatangaza uzima tangu leo na hata milele, asianguke tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ambulance, asanteni kwa kuja, lakini mtu wetu ameshapona. Tabibu wa huku ni mkubwa kuliko wa huku. Rudisheni gari huku. Haya, nendeni mkampe kiti kule. Nendeni mkampe kiti kule. Pigia Yesu makofi basi bana. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Hehe. Fanya hivi. Hebu ngoja niwaulize watu wa makutano, tumpe apelekwe na ambulance au ameshaponywa? Haya, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Glory to be Jesus. Jesus, Jesus. Huyo ana shida gani? Unataka kumpakia kwenye ambulance naye? Mwinjilisti, utuachie mtu wetu bana. Yuko wapi mwinjilisti? Mwinjilisti, mtu wetu tuachieni bana. Haya, waruhusu bana. Pigia Yesu makofi na vigelegele aliye hai. Huyo ana shida gani? Wewe binti, niangalie mimi, niangalie mimi. Usimfunge funge hivyo. Mfungue, mfungue tuone anachotaka kufanya. Wewe una shida gani? Weka maiki kwenye kinywa chake. Anaongea unafikiria hana akili. We, usifunge macho kwa jina la Yesu. Achia macho yake. Mauti, mauti, mauti unayetembea juu ya Haydom. Nimepewa mamlaka juu ya nguvu zote za giza na kila ufalme na kila nguvu za giza na kila maroho yaliyotumwa ili kuangamiza watoto wa kiume na wa kike. Kwa jina la Yesu Kristo, mwachie binti, mwachie nafsi yake, achia ufahamu wake, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia fikra zake, achia nafsi yake, achia ufahamu wake kwa damu ya Yesu. Achia macho yake, achia macho yake, achia kichwa chake, achia, nawasha moto, nawasha moto, achia mikono, achia mikono, achia miguu, achia miguu, achia mikono. Tapika ulicho nacho tumboni kwa mamlaka niliyopewa nao kwa jina la Yesu. Achia hiyo tumbo, achia kiuno chake, achia sehemu zake za siri, achia chuchu zake, achia ufahamu wake kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Uko huru tangu utosi wa kichwa hata wa miguu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kumbuka leo ni siku ya pili tunaendelea. Mwambie jirani yako injili inaendelea. Mwambie ndio tunaweka msingi sasa. Na Yesu naye anaweka ya kwake. Kama una habari mwambie na jirani yako, mwambie na mwingine. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Binti simama, unaitwa nani? Mnyanyue juu, mnyanyue juu, mnyanyue juu, mnyanyue juu. Fungua hiyo nguo. Fungua hiyo nguo. Nyanyue juu, anasimama, msinyanyue juu. Nyanyue, ananyanyuka, hana shida. Nyanyue juu, nyanyue juu. Nyanyue, msimamishe. Unaitwa nani? Mlete huku, mlete huku, mlete huku. We. Kwa jina la Yesu, miguu yake ikae sawa sawa. Kiuno kikae sawa sawa. Nafsi yake tunaidai, mwachie. We, niangalie mimi. We, niangalie mimi. Wewe, niangalie mimi, niangalie mimi. Unaitwa nani? We, niangalie mimi. No, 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 niangalie mimi, niangalie mimi. Mimi ndio niangalie. Wewe niangalie mimi. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Niangalie mimi. Usiangalie chini. Kwa damu ya Yesu Kristo tunamdai, achia vifungo vyote tunavikata kwa jina la Yesu Kristo. Ametoka wapi huyu? Nani alikuja naye?
Unajua tuliita watu kutoka mashimoni. Sasa kuna wengine wanaletwa sasa. Hata huyo kijana hakuwepo huku viwanjani. Si alikuja tu jamani, amebebwa. Alikuwa wapi dada? Anatoka eh? Ni Waharar kule kwenye mlima wa miungu.
Ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako. Alikuwa na shida gani? Ongea tu, ongea tu.
Anazimia.
Anazimia. Tangu lini?
Tangu mwaka juzi.
Tangu mwaka juzi.
Eh.
Aha. Basi leo Yesu amekuja kumponya. Mbona begi sasa umemvalisha begi? Kwa hiyo alipofika hapa akapata shida gani?
Sasa hivi
Alipofika hapa ulimbeba?
alikuja na miguu.
Alafu saa hizi analemaa. Hawezi kulemea, mwachie, mwachie, mwachie kabisa, mwachie. Profili mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie tu, wala hawezi kuanguka, usidanganywe na mapepo. Hawezi, ondoa hiyo begi tu, ondoa hiyo begi, ondoa hiyo begi. Anaitwa nani mama? Anaitwa Juliana. Juliana, niangalie mimi. Tunamdai Juliana, tunamfungua kwenye vifungo vyote vilivyomfunga kwenye ukoo kwa jina la Yesu Kristo. Tunamfungua ufahamu wake, roho ya kuanguka anguka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Awe huru tangu sasa, tangu utosi wa kichwa chake hata wa miguu. Mauti iliyotumwa kwenye miguu na kwenye viungo vyake, mauti ya kuzimu inayemfuatilia ukoo, roho inayofuatilia ukoo tunaiondosha kwa jina la Yesu Kristo. Adui wa haki yote, achia hiyo mikono, achia miguu, achia fahamu zake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Usimpe viatu, mpeleke akakae pale, mpeleke akakae pale, wakati wa maombezi utamrudisha. Mama wewe usimpeleke, kuna wahudumu hapa, sio kwako tena, hapa kuna manesi. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Atembee tu mwenyewe, sio unamshikilia, atembee tu mwenyewe, hana shida hata, hana hata shida. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Shida yako, imani yako ni ndogo, lakini kwa imani tunaweza mambo yote.